Majina naitwa Rashidi Saidi Abdalla. Ya maandalizi yangu yako vizuri na yako salama kama unavyoyaona, na namshukuru Mwenyezi Mungu bado ana bless maandalizi yangu na bado napambania maandalizi yangu zaidi kwenda kumfuata pia Richard Chopra, maana mimi namuita pia Richard Chopra, sio kwamba Richard Chopra kwa babu yake na bibi yake kwenye vijukuu vyao, lakini mimi namuita pia Priyanka Chopra, ina maana mimi nitakuwa kama shirikani wake pale kwenye ulingo.
Kumbe so Richard Chopa. Bwana, tungependa kujua wewe tizi unafanyia maeneo gani na wewe mwenyeji wa wapi? Maana kuna maneno ameyasema. Kabla ya maneno sijakufikishia, ningependa kujua wewe unatokea mtaa gani?
Mimi natokea mtaa Kijitonyama, Alimawa A. Ya, gym nafanya maeneo ya Tandale Manyara.
Sasa wao wamesema hivi watoto wa Mabibo wao hawajawahi kupigwa. Kwa hiyo nyinyi Manyara, Tandale, Mwananyamala wote tu mna force ngumi, ila sio kazi yenu.
Sisi hatuzungumzi sana na washonesha vijola kwa sababu si wenyewe tupo vizuri kwenye ulingo na tunasikiliza ringi itakavyoongea siku ya pambano.
Usiposikia sauti unaniambia.
Kwa sababu wao washona vijola waweza kutushinda sisi tunashona suruali. Ya.
Kwa hiyo Mabibo ashona vijora.
Wao washona vijola tutaishia tu kucheza vigoma vya Uruguay. Hivyo hivyo ndio mapigo zao. Kwa sisi huku tupo tayari tunasubiri ulingo. Maneno na ulingo ya ngumi naongea.
Bila shaka nyinyi ni naweza kusema neno kusema wote ni wageni kwenye ring, hasa ring ya kimataifa. Pambano la Dar Boxing Derby kupitia Azam TV Peak Time ndo analifanikisha hili. Umejipangaje kuhakikisha unaenda kukusanya ama kuteka hisia za mashabiki ambao watajitokeza siku ya pambano?
Ninachokiomba mashabiki kwanza wasogee kwa wingi na wakae makini kusikilizia ulingo utakavyoongea, kwa vile mimi ndio kwanza naingia kwenye lingi ya nini ya Azam, sio mbaya kwa sababu mimi ndio nilikuwa ndoto zangu zifikie huko. Kwa hiyo sasa hivi ndoto zinafikia, basi inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atajalia tutaoneshana ulingoni.
Ni mchezo wa namna gani tutarajie kuona?
Hatarajia mchezo wa burudani, ngumi nyingi, mikono mingi, fulu kukwepa, fulu kwa auti. Ya, kwa hiyo hivyo ndio tunatarajia ngumi kama hizo. Pia Priyanka Chopra tunamhitajia, na mimi nampa ujumbe tu kwamba ajiandae kwa makini na hii dabi ya raundi hii na hao washona vijola wenzie, kwa sababu mimi nasubiria yeye na washona vijola wenzie siku hii ulingoni.
Bwana akasema kwenye Dar Boxing Derby wewe hujatoka bado mshamba tu, unamwambiaje?
Kwenye Dar Boxing Derby mimi sijatoka bado mshamba hapana. Kwa hilo mimi ni mtu mkubwa na nafahamika. Kwa hiyo namuhitaji tu asogee, ila asije over anavyojua yeye, kwa sababu mimi nipo vizuri na nimejipanga na nasubiria ushindi wangu.
Wanasema wao ndio wenye kitovu cha ngumi kule, nyewe wengine mna copy na kupesti tu.
Hapana, wenye vipaji vya ngumi tupo huku tumetulia, hatutambi, kwa sababu wenye vipaji vya ngumi hawatambi siku zote, ila washona vijola ndio wanapenda kutamba na kujinadi.
Kwa jina naitwa Hassan Ramadhani Kirua. Sisi tumejipanga vizuri. Kwa hiyo mtoto Richard Chopa aka na muda yeye Priyanka Chopra. Kwa hiyo ajipange vizuri, sisi tunaye King Khan, Sharukani ataumia siku hiyo ulingo. Kwa hiyo mwambie ajipange vizuri tu. Sisi hataki, tuna maneno mengi, sisi yetu kazi.
Mabibo hapo wengi wanapenda ngumi kuliko ugali. Sasa nyinyi Tandale wote si mna wazee wa kujipigilia pigilia. Mmejipangaje siku hiyo? Mnaenda na tagi la kutosha au mnaenda ile kinyamsisi?
Sisi tunataka kutosha, sisi tuna timu ya kibabe na wajua ngumi watu waongei sana. Ana maneno mengi kama wao za vijora, sisi kazi kazi.
Shukrani. Matatu wa Tanzania kufahamu, tungependa kujua mpaka hivi sasa unamuonaje bondia mwenzako naelekea kwenye Dar Boxing Derby?
Kwa majina naitwa Kasimu Mfaume, wenyewe wananijua kama mimi ndio jini. Mdogo wetu Bwana Chidi C the Boy kajiandaa vizuri, champezi kama unavyomuona hapa upo freshi. Yupo kwenye maandalizi mazuri dhidi ya kwenda kumpiga mpinzani wetu Bwana Priyanka Chopra, mtoto wa Mabibo, washona vijola. Priyanka Chopra, ule ushibe.
Hebu angalia huku.
Priyanka Chopra, Priyanka Chopra, ule ushibe, kazi yako ngumu. Mwanaume hapa King Khan, mawe tu lazima ulale. Priyanka Chopra, Priyanka Chopra. Sitaki kuongea sana, lingi litazungumza siku hiyo.
Bwana Mabibo kula amesema nyinyi hamna lolote, sio Tandale, sio huku mtaani kwake, usiji Mwananyamala, wote hamna kitu.
Mawe.
Kwa hiyo mnaenda tu kutumia tu, yani nataka mtumie daraja, afu daraja lenyewe lile ni bovu, katikati kuna mto, mto wenyewe una mamba.
Sharukani kajiandaa vizuri. Kwa hiyo Priyanka Chopra mwenyewe anajua siku hiyo anaenda kuolewa. Sisi tunaenda kumchukua mwali. Yaani siku hiyo tunavunja mlango. Asipovunja mlango, bibi harusi anatoka juu ya bati. Mambo yote hadharani. Sharukani baba, Priyanka Chopra kakanyaga. Richard Chopa, Richard Chopa, mdogo wangu Richard Chopa.
Sharukani yupo hapa. Wewe Priyanka Chopra, wewe Priyanka Chopra, usije huku, tacha ndala.
Majina yako matatu wa Tanzania kufahamu, wewe kama kocha kiufundi umejipangaje kumpa skills na ufundi wa kutosha bondia wako?
Ya mimi naitwa kocha Isa, ni kocha kutokea Tandale. Tandale nzima ni kwenye vitongoji vyake. Bondia nimemwandaa vizuri, nimemwandaa sawa. Kwa hiyo mechi na uhakika naye ya kumpiga, yaani kama sio raundi ya tatu basi raundi hiyo ya nne tutamaliza naye. Lakini ni bondia mmoja wa kawaida, Richard Chopra, ni bondia mmoja ni mvivu wa mazoezi, namjua. Umeona? Kwa hiyo mimi bondia yangu namwamini zaidi hapo jinsi wanavyotaka wao. Tandale ndio kuna kipaji cha ngumi boxing. Tandale, Mwananyamala, Keko. Hamna sehemu nyingine.
Tumesema hapo, tumesikia hapo bondia wako umemwandaa vya kutosha.
Ya kutosha.
Pengine tutegemee kuona mchezo wa namna gani? Bondia umemtrain nguvu, umemtrain footwork za kutosha, umemtrain kitu gani ambacho kitaenda kukusanya hisia za mashabiki ukilinganisha pambano kubwa na hao ni mara ya kwanza wao kupata fursa kama hii?
Ya kwanza nimemwandaa kwenye utulivu, umakini, step, kila kitu kinajulikana kwenye boxing ni kitu gani. Umeona? Kwa hiyo bondia yupo fiti kama chuma, kama jinsi mnavyomuona hapa. Hatuna baya, tukutane ulingoni siku hiyo tuonyesheni kazi.
Unawaambia nini mashabiki zenu kutokea huko Tandale kuelekea siku hiyo tarehe 26 ya mwezi wa 7?
Ya mashabiki kwa sababu tupo nao na kila siku wanaona jinsi mazoezi tunavyofanya, wana imani naye bondia wao, bondia yupo fiti, mashabiki waje kwa wingi siku ya kupima mpaka siku ya mechi. Karibuni sana mashabiki.
Wanakutizama hapa Mabibo mwanangu, hebu zungumza nao hapa, waambie jambo hapa Mabibo.
Mabibo, ngumi hazijaanzia Mabibo, ngumi zimeanzia Tandale. Tandale, Manzese, Mwananyamala, Keko. Mabibo kae mtulie. Mimi nakuja huko Mabibo, nyinyi watoto wadogo ngumi yote hamjui. Umeona bwana, ngumi zimeanzia huku.